Around now look at the pain, ndoto zako zimeharibiwa, no more gain. From humble beginning there was a chance to rise, but you chose to play and you pay the price. Pressure from friends, distractions everywhere. Ulisahau kusoma then you don't care. Was it Raymond ama Samson? Uliwatetea na nguvu zako zote uliwachotea. Mama na baba kukuombea kila siku, lakini wewe unajitia maumivu. Mapenzi siyo aibu, ila tokeo lake majibu. Mawazo yameharibika, moyo pia yauma. You truly reap what you sow. You truly reap what you sow. Lisa, Lisa, majuto ni majukumu.
Liza mwanangu, najua nimekuongelesha ya kutosha, mamako pia amekuongelesha ya kutosha.
Habe baba.
Sasa hivi kinachobaki ni jukumu lako kuhakikisha unayatilia maanani maarifa na maagizo ambayo umepewa na mamako mzazi ama sisi kama wazazi wako. Tuko pamoja, sawa?
Nitasoma baba. I promise you, nitasoma.
Sawa. Usije ukajilinganisha na watu wengine, kwa kuwa hata ukiangalia mikono yako si sawa. Usije ukajilinganisha na hao watoto wengine ambao pengine kwao wako pahali pazuri, wanaishi vizuri, lakini sisi hapa ni kama tunateseka tu. Umejua jinsi ambavyo tumejinyima kama wazazi ili kuhakikisha tumekuleta shuleni, sawa?
Nimesikiza baba.
Sawa. Sasa nataka nikuchukue nikupeleke, then you get admitted. I can see from my phone the time is really going. Then I get back home very early.
Sawa sawa baba.
Wapi? Sijana tulisoma huoni hizi vitu zote. Ulikuwa wapi? Online 11. Tulifunza vitu mob. Alipeana. Alipeana iko huku nyuma. Eh? Wacha.
Eyo, si udem ni petite. Alikuwa amesema anaitwa nani?
Naitwa Lisa.
Lisa.
Yeah.
Udem lazima nianguke naye bana.
Ndio.
Sawa.
Lisa, mbona umechelewa leo? Is everything okay?
Yeah, everything is okay.
Same to me, class inanibo. Ah. Inabo.
Yes, good afternoon, everyone. Okay, I'm sorry, I'm late. Nilikuwa nimehudhuria mkutano fulani, lakini kwa sasa hivi let's now proceed. So today we are going to learn Or about elements of persuasive speech. Before we look at the elements of persuasive speech, let's do a recap on what we learned last week. And who can define PR for us? Yes, Samson.
Public relations refers to the aspect of managing and disseminating information from the organization to the public in order to influence their perception.
That's good. So can we clap for Samson, please? The main elements of persuasive speech, we have three, which is logos, pathos, and ethos. And those are the main elements of persuasive speech. So anyone with a question? Yes, Chris.
Is kairos an element of persuasive speech?
Oh, that's a good question. Kairos is also an element of persuasive speech, but we are just focusing on the main, which I have said it is ethos, pathos, and ethos. For the kairos, you are going to study under rhetoric, that is under the second academic year. So kairos is another element, but let's focus on the main, which I have said it is logos, ethos, and pathos. Is that clear? Let's call it a lesson for today, and before we
Maze ile kama ndizi bana.
go and look at
Sisi tuko maubao mazee.
public relation, and that will be our next class. Let's call it a day. So we meet in our next class.
Yo, wacha mimi nifuate Lisa. Acha nifuate Lisa.
Sawa, fika. Amaze kwani roho yamekufia ile mshore maze?
Wow,
Ah, sawa, hiyo ni upuzi.
Halo, halo. Hello. Mzee. Uko? Usikii nilikuwa nimechelewa mzee na pole bado nimechelewa. Unajua si yako. Oh, leo nilikuwa na class. Oh, si ni hivyo. Elements of sasa si utanisaidia book yako?
Yo, wazi haina noma mtu wangu.
Wagwan mzee. Fiti fiti. Wagwan, wagwan.
Shikamoo mume wangu.
Marahaba.
Pole kwa kazi.
Ishapoa.
Umeongea na Lisa?
Hapana, hajanipigia wala mimi pia sijampigia, lakini niko na hiyo mpango ya kumpigia.
Akifanya hivyo. I'm stressed. Fanya hivyo umpigie. Unajua she's new there.
Kwani kuna nini mke wangu? Liza anaendelea salama. Wacha kujitia mawazo na shaka nyingi, lakini nina mpango nitampigia.
Lisa ni mwana wangu wa pekee.
Sawa, nami pia namjalia kabisa na nitampigia. Usijitie mawazo sana.
Sawa.
Salama bwana James.
Yes.
Yeah. Ndo kuingia hivi ama?
Mimi natoka darasani sasa.
Hey, morning class.
Sasa tunajituma sasa.
Hey, si umeamkia mapema sana.
Nimeraukia. Bwana ndio hauchangia amani.
I don't like morning classes by the way.
Wacha kuzungumza hivyo bwana.
Walai sipendi morning classes.
Sasa na timetable amefanya aje?
Zote morning classes.
Morning class.
I have sina otherwise kulauka.
Sasa hapo ni kujituma tu. Haya, amuka hapa. So ndio unaenda.
Lazima niingie, ndo nataka kuingia hata niko late. Acha niingie hivyo.
Sasa fika bana, acha sasa. Acha nirudi ofisini.
Haya, sawa tutapatana.
Lisa.
Hey. Sure. Hey.
Sasa by the naitwa Raymond.
Poa. Oh.
Na kusema ukweli mimi Lisa, I don't like beating around the bush. Wewe ni mrembo Lisa, yani umeumbwa ukaumbika. You're so beautiful.
Thanks.
Naweza pata namba yako by the?
Ah, for sure.
Ah, sawa, niweke hapa namba yako. I'll make sure to call you, sawa.
Call anytime.
Si yule ni Raymond?
Na nafanya nini na ule msichana?
Yo, kwani ulimwacha Lisa?
Zii, kwa nini?
Unaona yule Ray anapewa namba.
Wow.
Kama Alisa anaweka namba yake kwa simu ya Raymond.
Ule msichana atachukua boy wangu, lazima nimpate.
Donna, see I thought Raymond was yours.
Of course, Raymond ni wangu.
Na una uhakika huyo mvulana nakupenda?
Lazima nitamchukua.
Eh.
Ngori ngori msee. Huh. Na ashakupea namba.
Kwani
'Cause naona Ray asha win jackpot.
yo washanipea namba yo.
Hey bro.
Sawa, naenda bila hata kunipatia hug.
Awag, acha nikupe hug.
Eh, sawa.
We'll talk.
Sawa, nitakucall. Sawa, bye.
Hi. Mambo. Ni nini pia wewe unakuanga dunia yako, si uongeleshange watu? Sina kuongelesha. Ah, unataka kunipiga? Unataka kunipiga? Unajua babangu ni nani? Weka tu hapo baadaye tu uongeleshe watu upate girlfriend.
Yeah, 'cause hiyo pesa itakuwa inatusaidia mahali.
So tunajoin ama? Tunajoin work study ama?
Nini hiyo nasikia mnataka kujoin wasichana? Kwani hamna pesa? Huh?
Basi shida yako inakuanga gani?
You girl, don't shout on me. Ni nini shida yako wewe? Unataka kujoin work study kwani hamna pesa? Mimi sina shida, that's why I'm not joining work study.
Kwani sisi tuko na shida ndio tujoin work study?
I don't know, maybe.
Masi, elewanga si kila mtu anatoka kutoka familia matajiri.
Hiyo nini unaniambia?
And you better mind your business.
Msichana tafuta pesa.
Anakuanga
Anajibeba na utakuta pia kwa maskini.
Aende na huko.
Hapo ende na huko anajibeba na nika.
Hata kuangalia
Na ananga sura.
Sura za kiatu.
Hello? Yes. Mi ni landlord wa Mkulima Apartment. Ulikuwa unaulizia nyumba?
Sawa, acha niongee na Madam Caretaker, nitakupea feedback. Sawa? Okay. Hello. Yes, Madam Caretaker. Nakuuliza. Kuna vacancy? Kuna demo anataka by Saturday. Sawa. Tamwambia.
Yo, usikii nimefuata namba ya dem?
Eh, mazee. So umeamua kupita na yeye.
Yeah.
Ai, venye nafaa mori mazee ni kuslide nayo bana.
Bana ni kuanguka nayo. Eh.
Form.
Eh. Yo, rada.
Kaa mbali na Lisa.
Says who? You? Chris, unasikia huyu jamaa?
Ah, Morio ukibanjwa bana wachana nayo.
Cheki, chunga mdomo wako bro, sawa? Chunga mdomo wako walai. Sawa? Sawa.
Yo bro, Lisa ni wangu.
Look, Samson or whatever you call your name. I don't give a fuck kama Lisa ni wako kama si wako bro, sawa? Lisa ni wangu, so weka mbali na Lisa, umesikia? Lisa ni wangu, umesikia? Kaa mbali na Lisa.
You better give a fuck, Raymond.
Look, let the best man win. Sawa? Let the best man win.